Asante sana mpenzi mtazamaji wa Tanganyika TV. Hii ni TV yako ambayo inakuwa nakupa update mbalimbali. Mpenzi mtazamaji, kwa leo tulitembelea kina mama ambao wanakuwa wanajihusisha na kuuza mkaa ndani ya mji wa Baraka. Ukiangalia kuna kina mama wengi ambao wanapatikana sehemu ambako tulioko hapa wanajihusisha na kazi hizi za mkaa, na kuna changamoto kaza wa kaza ambazo wanakuwa wanazipitia vile vile, na namna kazi hizi zinakuwa zinawasaidia kwa ajili ya kukidhi mahitaji ya nyumbani na kuendesha familia zao. Tukaona sio kesi sisi kama Tanganyika TV tuweze kutembelea sehemu tofauti tofauti ya sasa kwa kina mama hawa ambao wanajitolea kwa ajili ya kutafuta riziki yao ya kila siku. Na imani utakwenda kusikia mengi kutoka kwa mkuu kiongozi wa wakina mama hawa ambao wanajihusisha na kuuza mkaa, ambao tulipata fursa ya kuweza kuzungumza nao. Mimi ni Safari Admas, nyuma ya kamera ni Abubakari Saidi. Mama jambo,
Jambo,
unaendeleaje?
tuko sawa.
Labda ungejitambulisha watu wapate kujua.
Ndiyo, nashukuru. Mie kwa jina naitwa Mama Bife.
Yeah.
Mimi ndio presidenti wa wachuruzi ya makala muvile ya Baraka.
Asante sana. Tunawaona hapa kwenye eneo la JTM ambako mnachuuza hii makaa yenu. Sijui kwanza inakuwa namna gani hizi siku, soko iko aje? Kweli kweli watu wanajitokeza kuuza, mnapata faida?
Kulingana na soko, soko inakuwaka selo vile gisi tunarangua. Hapa tuko na makala kalite ine. Tunarangua makala ya Ubwari, kuko biko narangua makala ya kutosha Lweba kuleta hapa, kuko wanaenda Kafuru na kuko wanaenda Kasebele. Hizo ni fasi ine zenye tunaleta makala kutosha fasi tofauti, tunakuya nazo hapa Baraka.
Yeah.
Oh, manake sasa kule kwetu naendaka kuko wenye wanaenda Sebele iko na sheria zake kule Sebele, kuko wenye wanaenda Kafulo biko na masheria zao, kuko wenye wanaenda Ubwari vile vile.
Na tunasikiaga unasemaga kwamba makaa ya kutoka Ubwari inakuwa na bei ya chini kidogo kuliko ya Sebele. Hiyo inakuwa ni jua nini?
Ndiyo, hiyo inapasha kuwa vile sababu mipakizio ziko tofauti. Makala ya kutoka Ubwari panapakiza busaki bwa kidogo na panapakiza mpakizio tofauti na ya Sebele. Sebele Kafulo ndo fasi mbili panapakizaka makala, yani za kabambi na za mrefu. Ndio maana tofauti zinakuwa pale. La mwenyewe ajue saki zenyewe ataona tu ni kawaida.
Kawaida, yeah. Na kwa sasa hivi saki zinakuwa zinatoka mungapi?
Saki ya makala iko na 70,000 ndio bei.
Na kule mnaenda rangua mungapi?
Kule tunarangua mu 50 ndio bei.
Sasa vipi kodi ama kulipa ushuru, taxes zinakuwa vipi? Mnazilipa ama wanawaachia tu?
Tunalipa taxe sana. Kule tukienda Sebele tunalipa taxe saki moja ya makala. Kila saki tunalipaka 1000 francs.
Ndio.
Tunalipa pale, kuko taxe ine. Kuko taxe ya secteur 1000 francs kusaki. Kuko taxe ya environnement 1000 francs kusaki. Kuko taxe ya FFN na kuko taxe ya effort de guerre. Taxe ine ndo zenye tuko nalipa.
Yaani 4000 francs. Na hivyo transport Transport nayo
Kila saki nalipa 4000 francs. Transport kugari tunalipa 8000 francs.
8000 francs. Mbona kama ni faida ndogo sana kweli kweli, inawasaidia kuweza kukidhi mahitaji yenu ya nyumbani.
Sasa hatuna kwa kukimbilia na hatuna mtetezi ule mwenye anaweza kutusaidia, sababu hata unaweza uza biashara mubei ya nafuu, lakini usababisho wa mataxe kuwa mingi, hiyo iko na tuzuru sana na tupate faida. Na sie mtegemeo ni hii makala tu, tunaenda hivyo hivyo. Kama utapata ile 2000 unauzia watoto sombe wanakula.
Na ukiangalia kwa wakati ya masika na kipo, wapi makaa inakuwa na bei sana na kuonekana inakuwaka sana? Kwa hiyo wakati ambao jua iko sana ama ile wakati ya mamvua?
Wakati ya mamvua ndo makala inakuwaka bei, ndio inakuwaka napanda bei. Wakati hii ya kipo ndo makala inakuwaka mingi na bei inashuka.
Ndio, ukiangalia miaka mbili ya nyuma inapita hapa, makala Masaki ilikuwa nauza ma 40,000, ma 30,000, lakini kwa sasa inafika hadi ku 70,000. Hiyo inatokana na nini inapanda tu kwa ghafla hivi?
Hiyo kule kwetu naenda rangulia Sebele. Yaani bakata makala abakuwa nakata makala rasmi. Makala ilikuwa nakosekana, Mpaka tukafika muniveau saki ya makala sebele inauza 55,000. Hiyo ukiuza saki ya makala 55,000, unailipia gari 8000 francs, unalipa par sac, unalipa 4000 nani 4000 ya hiyo mataxe. Unafika hapo utalipa mairie, unalipa mairie, mairie nalipishaka sensa. Hapo sasa kuchanga zote franga unakia kuta na we mpaka upandishe kidogo kisi na unaweza pata hata ile kidogo.
Na nikiangalia mnasema mnarangua saki moja 50,000, yani 50,000. Inaonekana mna mtaji mkubwa. Unaangalia hapa kuna masaki mingi sana, ama mnakuwa wakina mama wengi wengi ambao wako hapa?
Tuko watu ba mingi. Hatuna mitaji, tunakosa mitai, hatuna mitai. Lakini tuko watu ba mingi, tuko ba mama ba mingi na ba baba, tunachuruza makala. Huyu analeta saki 10, wanaleta saki 10, wanaleta saki 5, wengine analeta saki 8, mnachanga changa, mnachanga changa, ndio watu wataona sasa vile iko mingi. Kila mtu iko na yake budogo budogo. Unakusanya kusanya bule vile selona franga, hatuna mitai.
Na kwa mtu kuweza kujiunga na nyinyi hapa inakuwa vipi? Ama nyinyi ambao mko hapa tu ndio mshaenea?
Hapana. Soko haiko yake vile. Soko ni ya watu yote. Yeyote ule mwenye anapenda kujiunga ni tayari, karibu akuwe na tutumike kazi kwa pamoja.
Yeah. Yeah. Na ukiangalia kuna huko kuuzisha masaki, kuna wengine ambao wanauzisha mpaka mafungo. Wale wanakuwa narangulia hapa hapa ama inakuwaje?
Ndiyo wale wenyewe wanaterekaka bule bumafungo bumabase, wanatubebea saki hapa.
Yeah.
Sie tunaleta sebele tunashusha hapa. Hapo nao wanabeba hapa, kisha anaanza gabula bule bumasaki bumabipande, anaanza uzisha porque naye apata hata ile Kamili frana, naye anaenda uzia watoto wake matembele.
Kafaida kidogo. Ndio tunaona wewe ndio kiongozi hapa. Mnakuwa mnatumika aje? Mna kikundi wenda labda ambapo mnakuwa mnachangia kidogo, mtu anaweza pata tatizo, mnaenda kumwangalia.
Ndiyo, hiyo tunaifanya kabisa. Hapa tunakuwa natumika, tuko na bule bumichango budogo budogo tunafanyaka, sababu mwenyeko na mwili ndio anapataka magumu.
Yeah.
Ukifisha tunaenda kukuangalia, ukigonjwesha tunaenda kukuangalia. Bule wote tunafanyaka bumichango, tunafanyaka hata mwisho wa mwezi tunakuwa na tele mili fra mili fra mukese kwa kila mtu, mili fra mili fra, tunakuwa na changa changa kutusaidie juu ya kutusaidia kumizozo fulani fulani nyingine tutokea katikati yetu.
Yeah. Tukiangalia hii kazi tunaona wakina mama wengi. Labda kwa upande wako umeshadumu kwa muda gani kwenye hii kazi ama ungai naanza masiku?
Hii kazi nishaitumika sana.
Ndio.
Hii kazi nishaitumika sana miaka ya kutosha, sikosa hata miaka 8 au miaka 9,
Du, miaka 8.
hata miaka 10 naweza fika juu, ninaweza tumika makala.
Yeah.
Tunaanza enda Kafulo, tunafungula parking hapa, tulikuwa natia makala kwanza kila mtu kwake.
Yeah.
Ukileta makala unaleta mzigo unasombea kwako. Nikaikala chini tukakia ona hapana. Hivi sio vizuri, so tufanye soko, batu tukue na adresse fasi makala banatukuta pale.
Yeah.
Sasa tukajiunga, tukakuya, tukafanya soko na mpaka ile soko ikaendelea pole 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 na mpaka hivi Mungu ananisaidia, soko inaendelea, nishakuwa na soko kama 4.
Na ukiangalia miaka 8 hadi 10 ni miaka 10 ambayo umeshafanya kazi hizi na unakuwa na experience mwi kazi.
Ndiyo.
Hivi inakuwa inasaidia kweli kweli kuweza kukizi mahitaji yale ya nyumbani, kusomesha watoto. Ni hii kazi tu.
Hii tu kazi ya makala, sina ingine kazi yoyote. Nachuruzaka mkaa tu.
Yeah.
Humu ndo nalipiaka watoto masomo. Humu ndo nitalipa nyumba. Humu ndo tutakula. Tunaweza uza nguo, ni humu humu tu makala, kila kitu ni hii hii tu makala ndio tumaini yote.
Na kuna wale wenyewe wanakuwa nasema sasa wanamke tunaona wengi wanakuwa na mafieri sana, unakuta wanasema mimi siwezi tumika kazi za mkaa, kila siku ni vumbi vumbi. We ukisikia mtu anasema namna hiyo waga unasemaje?
Hapa hiyo ndo chai. Sie tunaonaka watu ba mingi wanakuwa na tuzarau, bale banachuruza makala, hebu churuzi gani bwa makala?
Yeah.
Naweza bapatia conseil ba mama na bababa. Kubuchuruzi akukwake bwa mbaya.
Ndio.
Buchuruzi yote ni ya mzuri. Vile iko naendelea na vile ushapewa vile na mwingine iko naenda naendelea kila siku. Makundi haionekani. Hapa ufanye nini, ufanye nini, ukue na nini. Kama una makala mwako
Kala ya.
Basi.
Ni mubaya.
Yeah.
Juu hautakula kama una makala. Yaani maisha ya mtu yote inalindwa na mkaa. Kama una makala hautakula juu hautapiga.
Yeah.
Hautachamusha mai. Utafanya nini na wewe una makala? Makala ni kazi ya mzuri sana.
Ndiyo.
Makala ni kazi ya mzuri juu yenye huko kwetu hakuna makura.
Yeah.
Ule kuwezetu wanatiaka moto kuprize au anaivisha na kula.
Yeah.
Sasa huko kwetu si bila vina. Makala ndo baba na makala ndo mama.
Yeah. Na kingine ambacho unaona hapa, nikiangalia hapa ni sehemu ya wazi. Wakati ya mvua mnakuwa mnafanyaje?
Hiyo ndo mahangaiko tuko nayo, tulishasema, tulishaomba kubaku viongozi, maire de la ville, ba député yetu, tuko nahangaika sana.
Yeah.
Hii makala ukwe député hata ukuelewa hapa Baraka, utatafuta makala tu.
Yeah.
Ndio wenyewe watakupigia nayo. Hata leo tuseme president afike hapa, batatafuta tu makala, sababu makala ndio itapiga ile chakula yenye atakula. Lakini sisi watu wa makala wanatudharau sana, hata viongozi yetu inatutupilia.
Ndio.
Hapa tujali sababu gani? Tuko napigwa na jua hivi, mvuli ikinyesha tunaikalaka tu mule mubule bumiamvuli hivi kusimama bwima mpaka gisi mvuli itaishi.
Naona kabisa. Yeah.
Hiyo iko natusumbua sana. Makali narowana tena, wakutia kuuza makala inakuwa kesi. Oh, makali narowana, oh, hii narowana. Ile yote ni kuhangaika. Kumbe ingekuwa muhimu batutengenezee hata angare tu, tukue na hifadhi biashara mzuri, juu hata mtu naye anakia uza anarizika na kuta makala inakauka.
Yeah. Yeah. Na hivi sasa inakuwaje kwa ajili ya wale hawakulala, kwa kuwa naona makaa iko mingi, mnaiachaga hivi mnaenda nyumbani tu, hakuna kuweka hata mzamu ama mlinzi yoyote ambaye anakuwa anakaa hapa?
Hapana, hii ni kampuni kubwa.
Yeah.
Hii unaona hapa ni kampuni kubwa, na hii kampuni tunakuwaka na security.
Yeah.
Tuko na security analalaka hapa. Sisi tunaenda 18h30, yeye anakuya kubakia hapa mpaka asubuhi.
Yeah.
Yeye anaenda na sisi tunabakia msoko tu tunachukua.
Mnamlipa hela.
Lakini tunamlipaka hela kumwezi ni enea tunamlipa. Lakini kenye kiko natuhangaisha na yeye iko na laumu, mvula ikinyesha busiku ana kwa kuteka ataikala wapi? Kila mtu anafunga nyumba, iko nanyeshewa nje, naye ni mtu kuna nyeshewa nje na sisi kupigwa na jua vile vile, sisi wote tuko nahangaika, tuko na mtu analalaka hapa, tuko na security analalaka hapa na tunamlipa kumwezi.
Ndio. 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 Na labda cha mwisho cha kuambia wale ambao wanatutazama na hata wale ambao wanaweza kuwa na moyo mwema kuwasaidia, ni kipi ambacho mnakiomba zaidi sana kama hitaji lenu?
Si hitaji yetu kwao, wangekuwa hata na huruma hata kidogo na sie waangalie sie ba mama gisi tuko na hangaika.
Ndio.
Sie ba mama tuko na kamata mafamie. Utaona mwanaume anaacha na kutupa na watoto 8 na watoto 7 na ile yote gharama yote iko mkichwa yako.
Ndio.
Usomeshe, ukulishe na hii makala ndio kila kitu.
Ndio.
Lakini bangi tusaidia kutujengea angari. Wakati tuko na ile angari, tuko na security ya mzuri. Tunafika na sisi tunafungula, tunaingia, tunaona Bukavu kule wenzetu. Biko na madepo zeba najengewa.
Yeah.
Madepo za mzuri bakufazi mamakala zao. Uvira biko na madepo, lakini hapa kutu Baraka akukwaki ni depo. Kila kitu tunajifanyizia kunguvu yetu. Na sie mwanamke, kazi ya mwanamke hata tufanye tunafanyaka me il faut tuone hata ule mwenyewe anaweza kutuproteger, atusaidie kutufanyia angari, sababu kama tushakuwa na nyumba ule security hata hangaika usiku.
Yeah. Yeah.
Hapa kuna pita makaza mingi usiku ziko napita hapa, sababu hakuna, tuko wazi. Bakukia kutuiba makala usiku, banaenda na zibeba, banaenda na nyangula, banaenda. Mwenye uko na bunduki na wewe mwenye uko bure utasema nini?
Nakuona.
Zinaenda vile tunaomba. Na ruombo ni kuua watoto. Nikishaomba saki mbili siku nani saki tatu, naomba vile sina kenye nilitumikia. Lakini ingekuwa sisi tu banatujengea mzuri na kutuhifadhi mzuri, ni kufunga kufuli kumlango, siki itanabakia pale, vitu biko unaenda lala kunyumba na unajua amani iko ndani, sababu vitu vinafungwa viko mzuri. Lakini hivi tunaenda kalala, uko na lala na mawazo iko tu, nitaenda kuta maisha ni iba asubuhi.
Yeah.
Hiyo ni kitu kenye kiko natusumbua sana sana.
Yeah.
Kumbe watu angalie kisa wanaweza kutufanyia, watujengee angaa, tupate nyumba ya kuhifadhi biashara vyetu, ndio maendeleo.
Asante sana, tunakushukuru sana kwa muda wako ambao ulitupatia ili tuzungumze na wewe na tujue matatizo ambayo mnapitia, na imani wengi wanakuwa wanatazama vipindi vyetu walioko hapa DRC na walioko nje ya nchi na huenda labda katika mahitaji wale wa moyo muhimu wanaweza wakawasaidia. Tutegemee hiyo kuwa na imani itasaidia. Tunakushukuru sana.
Ndio, na mimi nawashukuru kwa kuja kutuangalia juu mwenye anakia kukutazama kwako maanake anakukumbuka. Lakini watu biko napita ba mingi banapitaka tu wanatuona abajali hata kufika hapa bafikaki, lakini mweye mulitukumbuka ndo sababu mulikia kutuona.
Tunashukuru sana.
Ndio, na sisi tunawashukuru sana.
Yeah.
Habari za muda huu mpendwa mtazamaji wa Tanganyika TV. Kwa jina naitwa Suzana Ambokile, natokea kitengo cha biashara na manunuzi hapa Tanganyika TV. Nipende kuchukua fursa hii kukukaribisha hewe mfanyabiashara kutangaza biashara yako pamoja nasi. Maana katika ulimwengu huu wa sasa, media kama Tanganyika TV ndiyo mahara pekee ambapo unaweza kukuza na kuendeleza biashara yako. Haijalishi ni biashara ipi unayofanya, ina mtaji mkubwa au mdogo. Tanganyika TV inaweza kukuweka karibu na wateja wako na kukuza manunuzi ya bidhaa zako unazouza. Hebu fikiria, hata vikundi vya maendeleo tunawezaje kuendelea bila kujitangaza? Karibu utangaze nasi, hewe mfanyabiashara, mjasiriamali, mwanamuziki, wanasiasa na wengine wote.